Linta hapa juu tulikuwa na uhitaji wa sementi na tulikuwa na uhitaji wa nondo za kama 1,200,000. Tulikuwa tunasubiri tukamuane kwa wananchi na bado tunaendelea kukamuana wananchi. Tukasema haya madarasa matatu pamoja na ofisi ya mwalimu hayatoshi kuwahamisha wale vijana kuja hapa kusudi kule tufanye sekondari. Tukasema tuchimbe msingi tena wa madarasa matano na wananchi wakakubali. Tutakupitisha uangalie, Mheshimiwa Mbunge, nguvu ya wananchi ambao wamejitolea. Na tumeshachimba, tumekamilisha msingi wa madarasa matano, tumeshakamilisha kusudi yawe 8, watoto wetu waweze kuja. Tunapopata nguvu kama hii, ukweli sisi tunasema tunajivunia viongozi na ni wapenda maendeleo. Mama, umeonyesha mfano. Mtendaji wetu yuko hapa, tunashirikiana naye vizuri. Kwa niaba ya wodi C ya kata hii, mimi nasema tena asante sana mama yangu.
Asante.
Umetufunika nguo kutuficha aibu.
Amina.
Lakini nipende kukuhakikishia ya kwamba hii mali uliyotupatia itafanya kazi iliyokusudiwa. Sidhani kama utakuwepo mfuko hata mmoja utakaochepushwa. Kwa kamati yetu ya ujenzi ninavyoifahamu, tunafuatilia hatua kwa hatua na tuna uhakika ya kwamba hakutakuwa na uchakachuaji.
Katibu naye alinishirikisha nisaidie kumsukuma, na mimi nikamweleza, akaniambia mbona hilo sio tatizo, panga ni lini tupeleke simenti. Amewaletea simenti tani 1 leo, na si hapa tu Mtwivila, ana simenti ya kupeleka kata zote 18. Ameanza wiki ijayo kusambaza, na leo anaendelea, na kesho anapeleka hadi kanisani. Na kama kuna na msikiti ambao unajengwa na mtuambie apeleke pale. Jumatatu anaendelea na kata zingine zilizobakia. Mheshimiwa mbunge huyu anafanya kazi za jimbo kama mbunge wa jimbo. Maana sisi ni yatima. Nilikutana na mbunge wenu wa jimbo nikamuuliza, mbona sioni shughuli yote unaifanya maendeleo? Akaniambia, katibu, mimi ni mbunge wa mioyo ya wana wa Iringa. Sasa sijui kama mlichagua mbunge wa mioyo badala ya kuchagua mbunge wa kuleta maendeleo. Nimefuatilia tangia nimefika Iringa mwaka jana, sijasikia mahala amejenga hata choo cha tundu moja. Lakini leo tunajigamba tunasema tuna mbunge. Makosa tuliyofanya 2015 ni waombe sana wana Mtwivila na wana Iringa, tusiyarudie.
Amenitafuta anakuwa mwoga wa kusema. Sasa kijana anataka kuoa, anataka nimpelekee pesa sasa. Lakini baadaye akatamka, akamtuma na katibu tena wa chama. Akasema bwana, sisi tunajenga kule. Nikasema sasa kujenga sio kuzuri. Tunahitaji angalau chochote utakachotusupport. Nikasema hamna shida. Hiyo kazi ndogo, mimi napenda maendeleo. Kwa hiyo kama mnajenga kweli na mimi nakuja kuwasupport. Kumwambia hata nitamsupport kwa nini, lakini ninatoa tani 1 ya simenti. Lakini nishakuja tena kwenye hii shule. Ndio bahati mbaya, unajua itikadi zikiwa tofauti anakuwa na hapendi mambo yaende. Lakini pia na waahidini. Tulisema tulipotembelea shule ilikuwa ni watoto wanasoma kwenye mazingira magumu sana. Nikaahidi jamani, nitaleta simenti tufanye sisi wenyewe kama tulivyofanya Igeleke, tujitolee wote wananchi, mwenye mawe, mwenye kokoto, mwenye maji, mwenye nguvu yake, wale mafundi waje tuwatengenezee watoto wasome vizuri. Na huwa tukianza kusupport vitu kama hivi, kuna wadau wa maendeleo huwa wanajitokeza. Kwa hiyo siku zote nasubiri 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 mpaka leo. Hajaniita, hajafanya chochote. Sasa mimi kaona namalizia siku, bora nipeleke ahadi zangu ambazo nilikuwa nimeamua kwamba kupeleka mwenyewe. Sasa leo hii nimeleta hii baada ya pia ni pale. Lakini pale kama mtakuwa mnataka tufanye kidogo pale kusiriba siriba, basi nitatafuta kukarabati angalau watoto wakae vizuri. Maana kuna nyufa nyingi, watoto wanaishi kwa shida sana. Kama mtakuwa basi mtaendelea hiyo shughuli, mtaniambia pia nilete simenti kwa ajili ya hiyo shule. Lakini nichukue nafasi kumpongeza sana katibu na wote viongozi ambao mlihakikisha kwamba tunapata sasa wenye viti wa serikali za mitaa.
Maanake na wenyewe walivyokuwa sehemu nyingine kule tulikuwa tunapata shida sana. Angalau sasa wote tunaongea lugha moja. Kwa hiyo nina imani hata safari hii tutampata diwani ambaye tutaongea lugha moja. Kwa sababu wanapochaguliwa diwani mwingine, yale mafiga matatu kama hayapo, kazi haziendi. Hivi mafiga mawili au figa moja litainjika chungu. Sasa hapa nyinyi mlikuwa mnafiga hili, mkiweka maji yanamwagika. Mteleka kweli? Upya. Sasa mimi naombeni jamani, tusirudie makosa. Maana wakati huo tulisema tutarudie makosa, tukarudia makosa zaidi. Maana wakati huo diwani alikuwa wakati wa CCM. Sasa ndio mkaongezea zaidi. Sasa mimi naombeni. Najua Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa mno ambayo si ya kusemekana. Kafanya mambo makubwa ambayo kwa kweli yalishindikana kufanyika. Leo hii nchi ilikuwa yani makao makuu tulijua hatutahamia, lakini sasa hivi makao makuu yako Dodoma. Kuna hospitali pesa tulikuwa tunazitenga hazitengenezeki, madawa yalikuwa hayapo, vitu kibao havikuwepo. Lakini sasa hivi rais kwanza amedhibiti mianya ya wizi. Sasa hivi pesa zote zinaenda serikalini. Hata sasa hivi unataka kulipia ardhi, control number. Ukitaka kulipia makazi, control number. Maana yake haziendi sasa kwa mtu mmoja, zinaenda moja kwa moja serikalini. Kwa hiyo hii ndio maana mnaona maendeleo sasa yanaonekana. Shule zetu zimekarabatiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo niambie wananchi, hawa watoto ni wetu. Watu wanasemaga watoto wa serikali, usijidanganye. Watoto hawa ni wa kwetu sisi. Leo hii wasipofaulu anakurudia wewe mwenyewe nyumbani. Lakini tukiwekea mazingira mazuri ya kusoma mtoto akifaulu, faida kwa mzazi. Serikali itafaidi, ataenda kufanya kazi serikalini. Lakini mtoto wako unaweza kufanya kazi sehemu yoyote aliyefaulu. Kwa hiyo jamani, msidanganye. Wakisema watu mjitokeze kwenye maendeleo na hasa ya shule, tujitokezeni. Huwa wanalalamika kwamba wenzetu huko ametoka huyu kaskazini, kule wenzetu wako benki kuu wamejaa TRA, walisomesha na wanachangia, hawaisubiri serikali. Sasa sisi Wanairinga na sisi hatujachelewa. Hao waliobaki tuchangie, tuwasomeshe vizuri, wafaulu vizuri, na sasa hivi elimu ni bure bila malipo. Mungu atupe nini? Watoto wetu walikuwa wanashinda kwenye mausgelo huko Dar es Salaam, si wapi, hata kusoma wasome. Lakini sasa hivi tuhakikishe watoto wote wanakwenda shule, wanasoma kwenye mazingira mazuri. Najua serikali inakarabati shule zake vizuri, lakini kwa sababu nchi yenyewe ni kubwa, wakichelewesha maendeleo na sisi tunachangia ili watoto wetu wasome vizuri. CCM oye! Kwa baada ya kusema hapo, leo hii nitamkabidhi katibu wetu wa wilaya ambaye ndio bosi wetu katika manispaa hii na jimbo hili. Alafu yeye atakabidhi kwa katibu wa chama, maanake ndio kinachoshikilia na yeye, basi atakabidhi kwa kamati ya ujenzi ili ujenzi uendelee usisimame. Na mtakapokwama basi mnatuambia tutafute wadau wengine ili haya mambo mazuri yaendelee. CCM oye!